Siku ya jana msanii RAYVANNY alitublaze na track yake ya Sisi ambayo ndani ikaweza kumshirikisha DJ JOOZEY pamoja na mkali S2Kizzy ndani yake. Hilo goma sasa hivi lafanya poa kinoma noma. Sasa leo kwenye Minitalk Trending tupo na DJ JOOZEY ambaye naye pia yupo katika lile goma ambalo kwa sasa hivi lina trend kinoma noma. Lakini tukumbuke kwamba Machi 17 DJ JOOZEY alishiriki katika ngoma ya HARMONIZE, ile track ya Namficha. Umeona? Na tunafahamu RAYVANNY na HARMONIZE design kama mashabiki wanaweka ni watu ambao wana competition, yani kwenye game hawana mapatano mazuri. So DJ JOOZEY yeye amewezaje kuweza kufanya kazi na HARMONIZE lakini pia kuja kufanya kazi na RAYVANNY ambao hawa wanasemwa kwamba ni mahasimu? Hebu tufahamishe DJ JOOZEY kufanya kazi na CEO wa Next Level alafu kuja kufanya kazi na CEO wa Konde Music Worldwide. Imekaje hii?
Minitalk Trending.
Ya, mimi binafsi kama DJ JOOZEY nimepata nafasi ya kufanya kazi na HARMONIZE na RAYVANNY na kuingia nao studio na kuweza kurekodi nyimbo. HARMONIZE ni kaka yangu, nampenda sana na siku zote amekuwa akinishauri mazuri. Siku zote nikiwa studio amekuwa akiniambia nini cha kufanya niweze kufika mbali. Hata siku moja hajawahi kukaa na mimi akaniambia kuwa ana tofauti na RAYVANNY ama na msanii yoyote. Siku zote ninapokutana na jamaa huwa yeye yuko busy na vitu vyake, especially muziki wake ama kile kitu ambacho kimefanya tukutane, ndio huwa kitu ambacho huwa anakaa tunaongea. Hata siku moja sijawahi kusikia kauli yake akiniambia usifanye kazi na mtu fulani na tofauti naye, wala kuniambia kuwa yeye na mtu fulani wana tofauti. Cha pili, RAYVANNY pia ni kakaangu, nampenda sana kwa sababu hawa wote ni kaka zangu ambao wanazidi kunifungulia njia na kunifungulia milango ambayo ilikuwa imefungwa na kuweza kuingia. So mimi nawapenda sana na ninawashukuru sana. Also vile vile kwa RAYVANNY, RAYVANNY hata siku moja hajawahi kukaa na mimi akaniambia kuwa ana beef na msanii yoyote ama anamchukia msanii yoyote ama kuniambia kuwa nafanya kazi na wewe lakini sitaki nione umefanya kazi na mtu mwingine. Hivyo hivyo ukiangalia nimetoka kufanya kazi na HARMONIZE miezi kadhaa iliyopita. Sasa hivi nimefanya kazi na RAYVANNY na ameweza kukubali kufanya kazi na mimi, na ukiangalia hiyo nyimbo ni ya RAYVANNY kanishirikisha mimi. So mimi naamini kuwa sina tofauti yoyote kwa upande wa HARMONIZE wala RAYVANNY na msanii yoyote.
Alright, huyo ni DJ JOOZEY kaweza kutumia vitu kaa hizo. So maoni yako ni nini? Tufahamishe kwa upande wa comment hapo, lakini kwa update zaidi endelea kufuatilia Minitalk hapa Instagram, TikTok, Facebook pamoja na Twitter tunapatikana kama MiniTalkTz. Mimi naitwa Ludo, nesena out.
Kwa haya na mengine mengi, usisahau kufuatilia akaunti yetu ya Instagram MiniTalkTz. Subscribe, comment, like na kushare chini ya video hii. Minitalk, just do it.